Ninasimamia constituency, lakini ile kazi ambayo mama women rep anafanya ni kazi ya maana sana wananchi. Kwa sababu sisi MPs tunajenga mashule. By the way, kazi yangu tu ni mbili, mi hujenga mashule na mambo ya security. Unasikia? We are doing the brick and mortar. Lakini hawa women reps wanafanya the software. Wanapatia wamama groups pesa, wanapatia vijana, wanafanya mambo ya drug abuse, wanafanya vitu hiyo kidogo kidogo ambayo inajenga society. Hatuwezi punguza mzigo ya women reps. Tunapenda women reps na tunawataka na hatutapunguza. Tumesema kama wamama wa Kenya that we represent 51% of this country. Na lazima we get our rightful share. Sisi hatuulizi kitu ingine. Kama ministers ni 20, tunataka nusu ni wamama, nusu ni wanaume. Kama ni ambassadors, nusu wamama, nusu.
Mkitoa women reps, mumetoa hizo pesa pia. Ni nani mwingine anawapea pesa ya social funds? Kuna mwingine? Kama mmechoka na hii jina inaitwa women rep, wekeni jina ingine, ni kama hiyo ndio inawasumbua. Sisi ndio tunasumbua, ni jina ndio ni kama inasumbua watu. Manake sisi tunafanya kazi zetu. Pesa ni kidogo, lakini tunajaribu. Mambo ya punguza mzigo ninakataa. Ninakataa kwa sababu kwanza wanasema tunataka kukuwa na MPs wawili peke yake kwa Baringo County. 2 MPs. At one woman, one man. How? Hiyo MP atawakilisha wapi mpaka wapi? Kama ni kupunguza mzigo, tuangalie 98.5% of the total budget of this country inaenda wapi? Lakini 1.5% wachaneni nayo.
Mimi kama mwanamke nataka niwaambie Wakenya, mimi si mzigo. Sitaki kupunguzwa. Hata huko bunge saa zingine tunachochewa ati wabunge wanapeana pesa mingi mingi, lakini ukiangalia budget ya Kenya nzima, kile National Assembly is spending on its members and everything is only 1.5%. 1.5%. It's not a lot of money. And then the women, ukiuliza watu kama Zipporah Kittony, watakuambia women wame struggle kufika pahali tupo. Alafu jamaa anaamka anasema women ndio mizigo zipunguzwe. Pengine yeye ndio mizigo. Na mimi nitakupunguza kwa sababu utanipunguza kutoa kiti changu, nitakujia hiyo yenu na nitapata. Sasa tunasema hivi, vile boma inaendelea ikiwa na mama na baba, tunasema hivi, kama president ni mwanamume, tunataka vice president mwanamke. Na mimi niko hapa, wasitafute mbali. Tunasema hata hiyo presidency, hii war tuna fight every other time, kile inaileta. Kwa sababu tuko na kiti moja tu na president na deputy yake kwisha. Lakini Wakenya tuko wengi. Kwa hivyo tunasema tutakuwa na presidency, tukue na prime minister, tukue na deputy, ndio kabila zote at least wakuwe represented in the house of power. Si mseme amen? Basi mtanisupport, ndio? Hiyo mambo ya panguza mzigo wachana nayo.